Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaendelea tena kupatia Yesu makofi na vigelegele kwa kuwa anastahili makofi na vigelegele. Tushangilie tena Yesu kwa kuwa anastahili kupewa sifa. Tunakuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu kwa maana Mungu amefanya tukue hapa asubuhi ya leo. Tunasema Mungu apewe sifa. Amen, amen. Ingelikuwa ni kwa nguvu zetu, kwa kutaka kwetu hatungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni kwa mapenzi ya wanadamu hatungekuwa hapa. Lakini kwa kuwa Mungu ni Bwana amefanya leo tukue hapa. Pia Mungu akubariki wewe ambaye umejaliwa neema ya kufika hapa siku ya leo. Mungu akubariki. Naona mvua ilikuwa nyingi, hata wengine walikosa wapite wapi, lakini we Mungu alikupatia neema ingalau mvula, ulisema sitakosa kwenda kumwabudu Mungu. Acha ule Mungu akutendee mema. Tunakuwa na moyo wa shukrani kwa wale wote ambao tulikuwa nao kuanzia siku ya kwanza. Tulianza seminari yetu siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Kuna wale ambao niliona walijitahidi kuanzia siku ya kwanza mpaka leo dimanche, hawakukosa hata siku moja kwa seminari yetu. Tunasema Mungu awabariki. Na tunaamini ya kwamba kupitia mafundisho tuliyosikia itakusaidia, itakufanya ukuwe muombaji. Amen, amen. Na tuko na somo ambayo tuko nazungumza kuanzia leo ambayo inasema mbinu za shetani za kuwateka watoto wa Mungu nyara. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuko nafundisha watu juu ya sekre za shetani kwenye anafungiaka watoto ya Mungu. Na hii mafundisho tulifanya juma mzima. Kila siku na kenze tulikuwa tunakuwa hapa mpaka 17:30. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao tulianza nao najua waligundua mengi katika mafundisho yetu. Na leo tutapunguza kutia vingine kwa kuwa mafundisho haishake kwa ajili ya hii somo ambayo tulikuwa tuko tunaandaa. Na kwa hiyo tutasimama kusoma neno la Mungu. Tutasoma neno letu la leo ndani ya kitabu cha Yohane sura ya 10 na mstari wa 10. Na mwingine atasoma tena Yohane wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8. Amen. Jean chapitre 10.
Tunasoma kitabu cha Yohana sura 10 na mstari wa 10 kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwizi hakuji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nimekuja wapate uzima na waupate tele.
Amen. Yohane wa kwanza 5 na mstari wake wa 8.
Sura 5 na mstari wa 8. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena wako watatu wanaoshuhudia duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa wanapatana kwa ushuhuda mmoja. Amen.
Za kukamata watoto wa Mungu mateka. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanzo wote wa juma niliambia watu ya kwamba inawezekana unaonako unatembea, kama ni kazi unafanya kazi, kama ni kukula unakula, lakini kuna mahali ambapo waliweka maisha yako ndani ya prison. Na hii prison ni prison ya kiroho, haiko kama vile prison ya kimwili. Na kila mtu wote seko ndani ya prison anapiganishaka atoke ndani ya prison. Lakini hii prison ya kiroho inakuwa prison ya nguvu kushinda ya kimwili. Kwa kuwa prison ya kimwili ukikuwa ndani, kila mtu anajua gisi uko mumunzenze na watu wanakufanyia msaada wa kutosha. Lakini prison ya kiroho nawe unafungwa, haujuaje kama unafungiwa. Nawe wanakuona hawajue kama unafungiwa. Na ndio maana prison ya kiroho inaua watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana na wewe uko hapa tayari umepokea Yesu Kristo, tayari umebatizwa, lakini ingalao umepokea Kristo, ingalao umebatizwa, kuna mahali fulani shetani alikuweka ndani ya gereza. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akaniuliza, se pasteur, inawezekana namna gani mtu mwenye ashabatiziwa, ashaamini Yesu Kristo, ajikute tena mu mikono ya shetani? Na inawezekana wewe uko na ile swali. Kwa maana maandiko yanasema wote wanaopokea Kristo anawafanya kuwa huru.
Bwana asifiwe. Na utasema hakuna tena condamnation iko juu yangu juu Kristo alifia msalabani. Lakini kitabu cha Wagalatia kinaniambia sura ya 5 na mstari wa kwanza, aseme Yesu ametuweka huru, simameni basi msiingie tena katika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na maana kwamba Paulo alikuwa anatuambia wakati tunampokea Yesu Kristo anatuweka huru, na kama tena hausimame imara katika imani, unaweza tena kupelekwa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pokea Kristo, unafunguliwa. Kama ukusimama kabisa kwa imani, unaweza tena kurudishiwa mwa vile vifungo. Na watu wa mingi wakati unawafundisha, yeye anajilimite kusema Yesu Kristo alishanikufia msalabani, ile makondanasio yote haina tena nafasi kwa maisha yangu. Utateseka na utalia. Kinatuma hii makondanasio zisikuwe na nafasi kwa maisha yetu ni wakati umepokea Yesu Kristo na unabakia unasimama imara katika msimamo wa Kristo. Lakini unaziamini leo, kesho unarudilia munjia za zambi, ile ile vilikuwa kwa maisha yako vitarudia tena. Na Biblia inaniambia kwamba aseme wote wanatenda zambi ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ulishabatiziwa lakini ungali mtenda zambi. Sasa na kuhubiri sio kwa mprizo wa shetani unakatala. Na maandiko pekee yanasema wote watenda zambi ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ujiulize ni mara ngapi depu ulibatizwa, ulishaacha Mungu ukatembea munjia za giza. Na wakati uliachaka Mungu, ile ile vifungo ikarudia tena mu maisha yako. Bwana tusaidie sana. Ndio maana hii mafundisho ina concerne kila mtu wote. Niliambia watu hapa kusema parmi maadui ya shetani, Mkristo ndio numero 2 wa adui wa shetani. Ile siku tulipokea Yesu Kristo kukuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafungula vita pamoja na ulimwengu wa giza. Upende ukatale, unaanza vita na shetani. Bwana tusaidie sana. Lakini probleme sio wa Kristo hatujue kama tuko ndani ya vita. Sio wa Kristo hatujue kama wakati tunaamini kunakuwa vita inatuchunga. Wakati unabatizwa hauyamaliza, njoo unaanza sasa. Lakini shie tumehubiriwa, tumesema ukishapokea Kristo yote imekwisha. No, haikwisha, imeanza. Kwa maana Yesu alisema kama mie kwanza dunia ilinichukia na nyie itawachukia. Ukibadilisha ile neno nasema kama mimi Yesu nilipitia mateso, kama mimi Yesu shetani alinijaribu, na wewe umenipokea, shetani atakujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine atasema mbona mimi naombaka? Mbona mimi naombaka? Niliambia watu hapa, shetani haogopake maombi yako. Kenye shetani anaogopaka ni kuangalia roho yako iko sawa mbele ya Mungu. Maana shetani anajua Biblia nasema maombi ya mwenye zambi ni makelele mbele ya Mungu. Sasa wewe unaziomba na uko mwenye zambi, shetani haogope ile maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza omba na uko mwenye zambi, shetani ile maombi yako haiogope. Kitabu cha Luka 4 sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema wakati Yesu anajazwa Roho, anaongozwa na Roho jangwani, Yesu anafunga pendant 40 jours. Après 40 jours, shetani anakia mjaribu. Shetani akuogopa 40 jours yenye Yesu alifanya. Kenye kilikimbiza shetani ni kwa kuwa Yesu Kristo alikuwa pamoja na msimamo na Baba aliye mbinguni, na kwa kuwa Yesu Kristo alikuwa mtu mwanajua maandiko, ndio alikuwa anamjibia imeandikwa. Asa we haujue maandiko na hauishi maisha ya utakaso, wachawi watachezea maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio probleme yenye iko sana, na watu leo tunabakia distrait, hatupendi tujue ni wapi maisha yetu ilikufia. Na kama unagonjwa kichwa, basi kutunza mgulu utakufa na ile magonjwa. Kumbe nalomba ujue kisi mimi nagonjwa njo kichwa. Njo wakati uko unatunza kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Naona ombaka lakini unaomba vibaya juu haujue ni wapi oriente maombi yako. Haujue ni wapi uoriente maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na niliambia watu hapa mu strategie za shetani, alishakaacha watu yote waende mukanisa, lakini uingie mukanisa lakini usikuwe na oga wa Mungu. Na ukiona leo ile njoo inajaa mu makanisa, unaangalia waimbaji anatoka imba hapa dimanche, Iko anaimba na iko naangalia Musa, iko na rendezvous ya kwenda fanya uzinifu. Unaangalia Mkristo anaikala mkiti, iko nasema pastor maliza mbio, iko na rendezvous kwa hoteli fulani. Na shetani anakuacha tu uende mkanisa vile, juu anajua ata uende mkanisa na uko vile, Mungu asabie benye uko nafanya. Na ndio tunajikuta Wakristo tunaomba sana lakini majibu haitokee. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanakuambia toa ndio utafunguliwa. Utatoa na hautafunguliwa. Kile kitakufungua ni kuweka moyo wako tayari mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kuwa strategia shetani alishakatia mu batoto ya Mungu. Strategia ya kwanza ya shetani alituma bajumbe aje akawapatia misio, msikubali watoto wa Mungu waombe na kufunga. Na ukiangalia ni kweli, siku ya maombi hapa hautaona watu. Sumu sumu ikishakuwa sa mafungo, batu batakuwa bawili batatu. Na maandiko yanasema kuko pepo zinatoka tu juu ya kuomba na kufunga. Na shetani naona kueluanya na vie ya priere. Shetani anakutosha mu maombi na unabakia Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Strategia ya pili, shetani anatuma bajumbe yake anasema msikubali wa Kristo wakuwe watu wa kusoma Biblia. Ndio utakutana Mkristo tangia siku aliweza kubatiziwa hayafungula Biblia asome maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Strategia ya tatu ya shetani anasema muache Bakristo baende mukanisa, lakini mubaambie Mungu wabo hana lazima ya sadaka na moja yao ya kumi ni bachungaji ndio wanaikula. Kwa kuwa shetani anajua gisi wakati tunamtolea Mungu ndio wakati tunabarikiwa. Shetani anatuacha tutolee Mungu kwa kusukumwa, tutolee Mungu kwa kushurutishwa. Iye tunao leo makanisa banakushurutisha toa ota, ile sadaka Mungu haikubali. Shetani anakunyang'anya ile kumtolea Mungu kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuwa na ingine strategia ya kabambi, anaingiza mu Bakristo hene na chuki na madivision. Na ukiangalia leo mu makanisa bado tunakusanyika kanisa moya, lakini uko benye abaongeleshanake mule mukanisa. Batu wanaingia kanisa moya, lakini maadui biko ndani yabo. Batu wanaingia kanisa moya, wanakuwa batu ya kugabula. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote ni mbinu ya shetani, tusogelee Mungu, lakini mbele ya Mungu tuonekane kama vile takataka mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na ingine strategy wakati ya sifa na maabudu, uangalie niveau yako useme eske kweli mimi naweza piga magoti hapa niko naabudu. Na kama kwa kitu kenye Mungu anapenda mudunia ni sifa na maabudu. Parmi muibada parti ya Mungu ni ile maabudu na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani analeta aussi strategie mukanisa, batu basisikie neno la Mungu. Ndio utaona wakati wa neno, si mliona hapa kulikuwa na wale ba musicien, mais so bote biko nje. Sasa tunamaliza neno wanaingia. Haiko mapenzi yao, ni shetani. Utakutana mwingine mkanisa saa ya neno anasinzia, lakini saa vipindi vyote alikuwa macho. Utakutana mwingine saa ya neno ndio anaingia ku telefone iko na chate. Ile ni strategie za shetani juu tusiweze kusikia neno la Mungu, tuonekane mu presence ya Mungu, lakini mwa ile presence ya Mungu tumkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana na wewe uko hapa na hii mambo imekupata na umejiuliza nifanye nini ili niweze kutoka ndani ya hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na strategie ya mwisho, na leo inatawala makanisa. Shetani anatuma wajumbe yake anao. Ndio nakutana makanisa ziko zinaongozewa na wajumbe ya shetani. Pastor anaweza kuambia kuanzia leo soko naomba kwa naomba Mungu wa gloire. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa naomba Mungu wa gloire, kama gloire anatumikia miungu, hauombe Mungu wa mbinguni, uko naomba miungu. Ndio maana mtoto wa Mungu hautakiwi kuomba mjina ya mtu, unatakiwa kuomba mjina la Yesu Kristo na Mungu alikuumba. Na leo nakutana makanisa, oh Mungu wa baba yangu, oh Mungu wa baba. Maombi yako yote hautaweke jina la Yesu Kristo, ni Mungu wa mchungaji wangu, Mungu wa mchungaji wangu. Mungu, eske unajua mchungaji wako anatumikia Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ina yale makanisa kwako kunyumba uko naomba mwanzo wa maombi mpaka mwisho, Mungu wa baba yangu glory, Mungu wa baba yangu glory, Mungu wa baba yangu glory. Omba mjina la Yesu Kristo, glory anakia fani ni maombi yako.
Na hii batumishi hawapendi kuionyesha watoto ya Mungu, juu wanapenda kukamata nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Banapenda kukamata nafasi ya Mungu. Na aba batu ya hivi ndio banaua makanisa. Na banaua makanisa namna gani? Huyu baba mwenye alishatumikishiwa na shetani anakamata sifa za Mungu, wakati anakufa anajikazaka ile fasi yake ya uchungaji aacha kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakufa afe nini? Aache mtoto wake pale. Na unajiuliza sije kweli kazi ya Mungu inakuwa urithi ya familia? Na ukiviona vinala makanisa, baba akikufa, kama mimi niko mchungaji hapa, nikiona mimi naanza zeeka, mimi na forme mtoto wangu, mimi najua kisienzo atanigombola hapa. Na ile yote ni mbinu za shetani. Ile yote ni mapenzi ya nani? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaza mambo mko naiona. Pastor akizeeka anaanza forme mtoto wake, atamwachia kanisa. Na mtu habamfanyaki mtumishi wa Mungu, lakini mtu anazaliwaka mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Tuingie mapointi zetu kwa kuwa muda wetu ni mchache. Maandiko yanatuambia mkitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10. Aseme mwizi anakuja juu ya kuharibu. Shetani hana projet ya bonheur kwetu. Projet yote ya shetani ya malere mu maisha yetu. Na kama vile mtoto wa Mungu unatakiwa kujua gisi kama wewe unashindwa kusimama msimamo ya Mungu, shetani anatumika usiku na mchana juu aingize maisha yako mprizo ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unashindwa kusimama kumsimamo, shetani anatumika usiku na mchana juu aangamize maisha yako. Na maandiko yanasema aseme adui yenyu shetani kama simba angurumaye, anazunguka zunguka atafute mtu mmoja afe nini? Amumeze. Eske unajua kama wewe ndio mtu mwenye shakamata kameza? Tu kila mtu wote mwananguka muzambi, shetani aishamkamata. Na wakati anamkamata anamumeza, ni maandiko yanasema vile. Na inawezekana wewe uko hapa lakini ushaikala mtumbu ya shetani, unaikala mtumbu ya wachawi. Ndio Biblia inasema kila mtu mwenye alimezaka vyako alifanye nini? Avitapike. Kwa kuwa Mungu alijua shetani anamezaka maisha ya watoto ya Mungu. Na nifundisha watu hapa nikabaambia sacrifice haikuwa tu kuua tena. Banaweza kusakrifia mulimwengu wa giza na unabaki uko naishi. Banaweza kusakrifia na unabaki uko nafanya nini? Uko naishi. Banasakrifia ndoa yako, banasakrifia kazi yako, banasakrifia uzazi yako, unabaki uko naishi. Lakini kama ni kazi ungepataka hautaipataka juu balishaka isakrifia mu mikono ya shetani. Naona baki uko distrait, haupendi tafuta Mungu, unabaki uko distrait. So unaingia mkanisa, unakutana kundi ya watu wenye biko natetana mkanisa, kumbe wale biko natetana ndio mko mchawi, mwanatesa watoto ya Mungu. Naona ingia mwa ile kundi, unasababu kisi unafungwa. Ndio maana mkanisa kila mtu ambaye kia yuko na objectif yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye kia yuko na objectif yake. Haiko watu wote wanaingia mkanisa ndio wanakia tafuta ufalme wa Mungu. Kwa mwingine mwanakia ni mjumbe wa shetani, anakia destabiliser watoto ya Mungu. Naona kutana ule mtu unajiunga pamoja naye, unamsaidia kufanya mission yenye alitumwa na shetani bila we kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ama watu ya shetani banafanya nini juu wafunge maisha ya watoto ya Mungu? Imapwe tulikuwa tunajifundisha msemee, lakini tulikuwa obligé tuzirudilie juu watu hawakukua. Lakini tulikuwa nataka fundisha leo ni jinsi shetani anaiba nyota za watu. Na hiyo tutaifundishaka wakati tutapata muda. Shetani na majumbe ya shetani banafanya nini juu bakamate control ya maisha ya watoto ya Mungu? Nilisema ya kwamba uone hizi katalo unasema sitaomba leo usiku, lakini watu ya shetani hawezi lala kabla hawajakia kujaribu usiku. Na banafanya nini juu bakamate control totale ya maisha yako? Banakamataga kila nyumba wakati iko najengewa. Ndio niliambia watu kuna kuwa aina mbili, sote mwenye nyumba ye peke, kama iko sorcier anafanya sacrifice juu ya ile nyumba. Na atafanya sacrifice namna gani? Ndio tuko naona leo mtu uko najenga, wanasema lijue ya kwanza inalomba kuchinja kuku, kuchinja mbuzi, mumwange damu juu ya ile lijiwe. Nikaambia watu kila nyumba walishafanyizia ile hatua, ile nyumba wanaitolea mu mikono ya miungu.
Kwa maana kila umwangaji wa damu ni sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana na wewe ulishaishi munyumba yenye mbele waijenge, lijua ya kwanza walimwangiaka damu. Na ile damu walitoleaka ni madhabahu wanaitolea. Na ile madhabahu walitolea ile nyumba inakamata control ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwa aina ya pili ya shetani na kontrola kama manyumba zetu. Kila nyumba wakati iko chantier, kama wewe mwenye nyumba hauko mtu wa kuomba, inakuwa salle de réunion ya wachawi usiku. Ndio maana maandiko yanasema tuombe kwa kila tukio. Uko najenga, ombele majengo yako. Na wakati wanafanyisia réunion mule, banakamataka mulimwengu wa giza, banazika mule crâne ya mtu malikufaka. Bana installer esprit mbili kumulango. Kazi ya zile esprit, kila mtu mataingia mwa ile nyumba hata barikiwaka. Ndio tangalia depule hamiaka munyumba, ulikuwa na kazi, kazi kaisha. Unahamia munyumba, ulikuwa mfanya biashara, biashara vinaomba. Unahamia munyumba, magonjwa inaanza mpaka siku utatoka mwa ile nyumba. Na unakutana mtu anakuambia mimi depuis nilihamiaka hapa, vyangu vyote vikakuwa bloqué. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuwa na problema watoto ya Mungu. Sasa yenye umepata franga zako za kulipa garantie, unaonaka tena hauna tena muda ya kuita watumishi ya Mungu wakie baombele nyumba. Lakini kupitia ile maombi ya watumishi ya Mungu, banaweza fukuza zile esprit mwa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unahama mwa ile nyumba, zile esprit kazi yao, kila kitu kinaitwa baraka hakitaingiaka. Zitaingiza tu mashida. Bwana tusaidie sana. Sijui kama uko mtu hapo ushahama munyumba unaona vitu vinabadilika. Unahama munyumba ulikuwa na kazi naisha. Ulikuwa unafanya biashara binahomba. Batoto magonjwa inaanza tawala munyumba. Na unajiuliza ni nini? Nyumba ulihama ndani ni nyumba yenye ilikuwa ishakuwa sacrifice kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama shetani ukamatia munyumba unaishi ndani, utakimbilia wapi? Kama ni mipango yako yote unaipangia kama munyumba. Kama ni pesa unasabilia munyumba. Na mule mule munyumba hiyo shetani anakamatia control yako. Na utajua namna gani kama nyumba uko unaishi ndani iko tayari mu mikono ya shetani? Utaangalia vitu vitakuwa naharibika munyumba bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa naweka pesa munyumba na kutana zilipotea na haujui zilienda wapi. Utakuwa unakuwa na mavazi munyumba yanapotea, vitu vya kumafika vinapotea. Unaangalia vitu viko nafanya nini? Viko napotea munyumba na haujui viko naenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mtoto wa Mungu na unaombaka, lakini hauombe yake nyumba juu haujue. Lakini kama tuko na kufundisha ni kukutuma kuanzia leo, anza ombea nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo anza fanya nini? Anza ombea nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hutakuwa mtu wa kuombea nyumba yako, utateseka, utalia, na kesho utashika bajirani mahali, ase bajirani ni balozi. Leo kwa watu wanavalishana jina ya bulozi na mtu haiko mlozi, lakini fasi kwenye uliingia kulikuwa kumetolewa mu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema taifa la Mungu linaangamia kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi leo umepata hizi habari, anza geuka kuwa muombaji. Geuka kuwa nani? Muombaji. Ukibakia kunyumba sio unafunga mikono, sawa utafunga, lakini watu ya shetani hawafungake mikono. Nikaambia watu hapa, kila sorcier yote, atakwe mzazi mwalikuzala hana huruma na wewe. Atakwe muyomba yako hana huruma na wewe. Hata wewe ndio unampatiaka vya kukula hana huruma na wewe. Juu mtu wakati anaingia msorcellerie anajitoaka kwanza yeye peke, anajisacrifier. Kama mtu anajisacrifier yeye peke kwanza, hata kusikilia huruma wewe. Na kwa Mungu nako ni vile. Ndio niambia watu, maandiko yanasema toweni mili yenyu ikuwe zabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Kila mtu wakati anapokea Yesu Kristo, unatoleaka maisha yako kwa Yesu Kristo. Na sio umepatia Yesu maisha yako, unapiganishaka na mwangali muzambi, umutoshe muzambi umulete kwa Yesu. Ndio vile na watu ya shetani wanakuwaka, anapiganishaka naye wewe mwenyewe kwa Yesu, akurekipere akubebe kwa shetani. Sasa atakwe ndugu yako hata kusikilia huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe peke ndio unatakiwa kujisikilia huruma. Wewe peke ndio unatakiwa kujisaidia. Unakamata hatua ya kumuita Mungu na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwa fasi nyingine kweniambia watu kwa wanafungiaka maisha ya watu. Ndio nakutanaka mtu analunga après 6 mois ina unasikia divorce. Unakutana mtu analunga anaingia mubunyumba buzazi kunafanya nini bunafungana. Unakutana na wewe mwanamke kwabo alikuwa bien sana, ingia tu munyumba yako, magonjwa inaanza, unateseka maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambia watu, kila mtu wakati anafanya ndoa, kama huko mtu wa kuomba, basosia banasimamaka wanatia dele. Banasema hii ndoa inafanyika leo, tunaipatia miaka 5. Après miaka 5 ni sherti vunjike. Sasa inawezekana huko naishi huko mundoa yako vitu viko sawa. Kwa hiyo walikupatia dele ya diza ungali muita, unaona vitu viko sawa. Kumbe sasa ile diza inafika, ndoa itavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na hii banaifanya namna gani? Inakuwaka wakati yenye banakia pana dote kumusika wote. Kutime natuambia jinsi wakati banapana dote, ule mzazi malipokea ile dote anagabuliaka familia kila mtu kaloko kaloko. Kama abata kupa kupesa, banaweza kupa kunguo, batakupa kunyama, balichinja mbuzi baliwaletea. Ndio vile mambo yanakuwaka. Na nikaambia watu kisi kila familia iko na sorcier mwana contrôler famille. Sa ule sorcier mnampatia ile pale mlimpatia, haendake ikula. Juu mchawi nilikuambia haezi kutakia mema. Anakamataka ile parti balimupatia, ndio anaenda aribishia kwa maisha ya ule mtoto balikia oa. Anaikamataka kisi iko naifunga na iko na taya jina ule musika. Anasema kama wewe ndio Alice, iko nasema Alice, jinsi niko nafunga hii kamba, ile ndoa sipataki amani, ile ndoa kwa mtu wa kugonjwa, ile ndoa mimi nakupatia senka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakutana mtu anamaliza lunga, ndoa inapita bien, mais unakutana après 6 mois divorce inafanyika. Après une année divorce inafanyika. Après 2 ans divorce, après 3 ans divorce. Na unajiuliza juu ya nini leo ma divorce ziko za mingi? Shetani alishaingiza systeme na watoto ya Mungu hawajue. Ndio maana kama uko jeune garçon, uko baba, ulishakaoa lakini kuko dele balitilia ndoa yako. Ndio sele dele nafikaka, swate baba wala mama, unakutana mwenzako munyumba hakamatike tena. Na unajiuliza bali muloga wala namuna gani? Siku yenye mulianza ikala pamoja ndio siku balitiake ile dele. Lakini na shie sasa tunafika mafuaye, tunafurahi, tunazala watoto, hatuna tena wakati ya kuombea ndoa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatala ombea ndoa yako leo, lakini kesho itavunjika. Kinaharibisha ile yote ni maombi, kuomba kwa bidii na pasipo kuchoka ndio taharibisha ile yote. Usipoomba utalia na kusaga meno. Ndio kwa banaitaka sasa ma réclamation familiale. Unaweza olewa hapa Goma, unaenda Bulaya. Sasa ile dize inafika, banaenda tena evoke pale pale kwenye baliziki yake ile kitu balikufungia kako. Ndio banaanza ita jina lako, banasema kama wewe ndio Alice. Alice tunakureklame toka mwa ile bunyumba. Ndio nakutana tu unalamuka busubuhi, incomprehension inaingia munyumba. Kama uko mama mara moja unasikia hamu ya kuvunja bunyumba. Hata bwana kubembeleze hai, hata baba shauri hai, wewe akili yako isema tu nirudie wapi? Kwetu. Na sio narudia kwenyu, banakutumia pepo ya umalaya. Ndio ukutana mtu alikuwa mbunyumba ya mzuri, kesho anabakia mbagaga mu quartier. Na mnaanza mulaumu, kumbe haiko yeye. Ndio maana watoto wa Mungu tunatakiwa kuombea watoto wetu wenye bashaingia mundoa, na shie peke tuombee ndoa zetu, na bamusika baombee ndoa ze bataingia ndani kesho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mjanja sana. Shetani iko na strategie za mingi juu ya kutubana shie batoto ya Mungu. Na shie batoto ya Mungu, shetani ashatudistraire. Tunaanza kuombea tu kazi, ndoa, franga, tupate franga, ndio maombi tunaanza kaomba ile. Lakini maombi ya komba juu kwanza kwa libere atuiombake. Na huko siku niliambia watu, shetani hafungake baraka zako juu kuna bezo ya baraka. Shetani hafungake ndoa yako juu kuna lazima ile ndoa.
Shetani afungaje kazi yako juu kwa lazima ile kazi, anafungake ile ndoa yako wala kazi yako juu anajua saa unatafuta ile ndoa unaikosa, utaenda kuwafumu. Ndio Biblia nasema kwenye hazina ya mtu iko na ndio kwenye roho yake iko. Shetani akifunga kazi yako, anajua kupitia ile kazi upande ushuke, utakufuru Mungu unaenda kuwafumu na anakurekipere. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye hazina ya mtu iko, ndio kwenye roho ya mtu iko. Hata shie sasa tuko naomba, Mungu, kazi yangu, kazi yangu. Shetani alifunga kazi, hana bezo ile kazi. Iko na bezo ya roho yako. Sasa unaomba kwa Mungu diza, unakuwa desi, unasema kwanza ile Mungu hajibi yake. Sasa unaamua tu vile mara moja shetani anapata roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watoto wa Mungu hatutakiwi tu kuwa naombea makazi, mapesa, mandoa, tuombee kwanza nafsi yetu itoke mu mikono ya shetani. Sasa ukijiuliza ni bangapi hapa wanaombeaka nafsi zao? Shie wote hapa kila mtu yuko na hitaji. Utaombea ile hitaji na haitajibiliwa. Cha kwanza omba kwanza ile nafsi yako itoke mu mikono ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwa fasi nyingine kwenye hapa watu ya shetani wanafungiaka watu ya Mungu. Najua hapo mu mafoyer kwa watu wenye saa yenye hamuna franga munyumba, amani iko munyumba. Munapanga maprojet za mzuri. Sa franga tu inaingia, incomprehension inaingia. Sa franga zinaingia, masikilizano inaisha. Na unakutana mtu anakuambia mimi bwana yangu kama haya pata franga ni mtu mzima sana, lakini sasa zinaingia tu kumkono, bwanangu akamatike tena, haiko probleme ya bwana yako. Na mwingine sana anapata franga, sasa zinafika tu munyumba kama ni $100 pale pale unasikia mtoto anagonjwa, anaenda kwa hospitali, wanatoa fakturi ya $100. Ndio mtu anakuambia mimi nikipata tu franga magumu inafanya nini? Magumu inakuya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni mbinu ya shetani, ukuwe unapata franga lakini franga sikufali yake. Na wanafanyaga nini juu baharibishe hii manyumba? Basorsier banakamataka majifu ya pale kumbebula yako. Ko banakamata ku moto, wanakia lopola moto kwako. A travers ya ile moto iko na mamlaka ya kukuwa na chamusha roho zenyu, anazifanya moto kwa wakati anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hatukwambia watu wasilopole moto kwako, lakini kuwa mtu wa kuombea vyako vyote. Kama unaombea vyako vyote, hata basorsier babipate vitakuwa nile sans effet. Na wakati alisha tretele moto yenyu, ndio franga zinakuyaka na jua pa. Anageuza swate roho ya bibi, swate roho ya bwana. Ndio unakutana bwana aligusa $1000 leo. Atarudiaka munyumba siku ile $1000 inaisha. Na we mama unalia, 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 unalia na unaenda ambia bajirani, oh mimi nishateseka, bwanangu ajipata franga. Kumbe yule jirani uko naambia ndio mwenye alibafungaka. Ndio maana mtoto wa Mungu hautakiwi kubeba siri zako kwa wanadamu, lakini unatakiwa kwenda kwa Mungu, kwa kuwa kwa Mungu ndio kwenye kuko msaada. Mara mingi tunateseka juu uko na bebea raporo mtu mwenyewe kuna kutesa. Sasa unamwambia anapiga mikono anaongeza tena anasema kumbe byangu biko na kamata. Lakini kama mtoto wa Mungu sikuwe mtu wa kuambia watu shida zako. Endea njoo kwa Yesu Kristo. Juu Yesu ndio mwenyewe kuna solution. Ukimwambia Yesu angalia probleme kwa nyumba yangu, ataimaliza. Njoo niambia watoto ya Mungu, ukiona hali yenye nakuwa haiko ya kawaida mu nyumba yako, angua kwa magoti kuambia Mungu, hii ni hewa ya shetani imeniingilia. Bwana Yesu asifiwe. Hii jambo inatesa ma centre ville. Anatumika panda senka, batoto wanabakia maibobo mbalabala. Na we mwanamke unatukana Bwana, familia inatukana Bwana, kumbe shida haiko ya Bwana, Bwana naye balimchanganyisha. Ndio maana watoto ya Mungu si hatutakiwe kuendea kwa maneno tu, lakini na hii majamaa za mingi zinateseka pasipo kujua. Watu wa mingi hapa biko vile, hata kama hatutaambiana kweli, lakini zamiri zetu ni polisi. Tunajua shie bote gisi sama franga singia mwangu incomprehension inaingia. Sama zikiingia mwako hamupatane tena hivi. Sasa utapata message inaingia. Ile maprojet nafanya nini? Inaishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na unajiuliza juu ya nini? Na sasa zile franga zinaisha, unatia akili fasi unasema lakini juu ya nini? Nikipata tu franga njoo vya hivi vinakuwaka.
Sasa hazi zinaisha, akili yako inarudia normal. Sasa zinakuwa tena vile ulikuwa unapanga, unavisahabu. Niliambia watoto ya Mungu kisi mbinu ya shetani ni kufanya watu yote babakie ba masikini. Ndio watu bajue kisi Mungu wabo hatendake. Bwana tusaidie sana. Na inawezekana utateswa na hii mambo pasipo kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini niambia watu, kisha hii mafundisho kila mtu ageuke muombaji. Hata kwako kunyumba kuwa mtu wa kuomba. Ndio nakutana mwingine sasa iko tu mkanisa ndio anaombaka. Sana fika kwake kunyumba hana wakati ya kuomba. Hana wakati ya kufanya nini? Ya kuomba. Ingekuwa Mungu anaweza kufungula macho uone complot zinafanyika nyuma yako, kama hauwezi lala na kuomba. Shie tunajionaka hatuna valeur, lakini mbele ya watu ya shetani tuko watu ya valeur sana. Kila mtu anatambuka munjia mwenye hana nguvu za maombi, anasoma nyota yako. Kama uko na nyota ya mzuri anaifunga. Lakini kama ulitoa tu kunyuma, naambia Mungu, Mungu kote kwa mimi naenda utembee na mie, unifunike na damu yako, macho ya wachawi sinione munjia. Utatembea, atosa, utasalimia wachawi, hawata kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto wa Mungu shida kwa watu kukimbia wachawi. Mimi naambia watu mchawi wa mkimbi yake. Unaweza ama hapa mwabango unasema mimi nahamia Ndosho, juu iko na niloga hapa. Balozi wanatumika mu communication. Ndosho kwa mwingine mchawi, batafa communication na wewe mwenye iko hapa na banakuloga tu pale pale. Kumbe mchawi kama unajua si fulani ndio iko na niloga, usiende hata mwambia, ingia kwa magoti, ambia Mungu, Baba ulisema kote kwenda tia mgulu yangu utanipatia ile nafasi. Ulisema kuna nuru inaangaa gizani, acha na mimi nikuwe nuru niangaze hapa, mchawi ndio mahami niache hapa. Lakini watoto wa Mungu wanahama manyumba juu ya bulozi. Utahama na ile magumu itakufata pale pale kotaenda. Silaha moja tu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia watu wengine, watu ya shetani banatukamatiaka hako. Mlozi akikupiganisha usiku na mchana anakushindwa. Anafanyaka nini? Akisha kushindwa kiroho anakia kimwili. Atakia kimwili namna gani? Utaona mtu anakia kuchokoza na haukumfanya kitu. Mtu anakia na kutukana na haukumkosea. Mtu anakusema mubaya na haukumfanyia kosa. Na sasa unasikia naona jana hasira, unasema leo ndakuonesha, natia Kristo pembeni. Sasa unasema tu vile nguvu zako za kiroho zinashuka, mara moja mchawi anakureisire. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alituambia kama tupe kwa hili chafu, geuza na hii. Yesu alijua kwa anatuambia nini? Haiko watu wote banakusema mubaya, banakusema tu kwa roho mubaya, hapana, wengine ni wachawi. Anakusema tu sio sikio sirike. Sasa unajaa na hasira, nguvu za Mungu zinakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tushakuwa Wakristo, maana tutamuonesha naye mara mwana kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwa pwe nyingine tutazungumzia kwenye maisha ya watu nafungiwa. Ni hiyo tunaombaka hapa kila siku. Kwa tunakemea ma esprit za ba femme de nuit, ba mari de nuit. Ndio tunaombaka ile kitu shie bote hapa. Na unaiomba na ujue iko na nguvu gani. Na niliambia watu hii inatesa nao mulishaoa, nao mulishaolewa, nao mwenye hauyaolewa, nao mwenye hauyaoa. Kila mtu wote mwenye analalaka na lota iko nafanya kitendo cha ndoa mundoto, ule mtu alishaka fungiwa na wachawi bila yeye kujua. Juona ikamataka ndoto lakini ni realite. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni realite. Na nikaambia babatu kuna kuwaka trois sortes ya ba mari de nuit. Ya kwanza anaweza kuwa ni mtu tu saa vile niko hapa. Ye ni mchawi, anakuonaka na kutamania. Anakuwa anakuja usiku mulimwengu wa roho, anafanya na wewe kitendo cha ndoa, anakuwa mari de nuit wako. Na ya pili na kuwaka yenye unakuwa uko na mtoto wako, uko nasema uko bibi ya tate yako, uko bwana wa tate yako. Kama ule tate yake ni mtu wa giza, saa yenye anakufa, ile roho yake anajua gisi niko na bibi yangu, itakuwa namurudilia mundoto. Kuna kuwa esprit ya tatu, njo ma esprit zinatoka sasa kuzimu juu ya kufunga maisha ya watoto ya Mungu. Na kila mtu wote mwenye anapitia yake hizi ndoto, kama uko baba ulishakaoa, ile esprit ya femme de nuit itapiganisha yake yote, ivunje ile ndoa yenyu.
Bwana Yesu asifiwe. Na itafanya nini? Swate inavala bibi yako, mwanamke anakuwa na kiburi sana mpaka unajisikia ufe nini, umfukuze. Kumbe haiko probleme ya bibi, kumbe ni esprit imemwingia. Ndio maana mumandoa tunatakiwa kuwa watu wa kuombeana. Kama ni bwana ndio yuko na femme de nuit, bibi ndio yuko na mari de nuit, ile mari de nuit inaingia kama bwana, bwana anakuwa mlevi, bwana anakuwa kahaba wa kupenda banamuke, na inaingiza mo bibi naye esprit ya kumwambia nijirudilie kwetu. Kama uko jeune fille unapitia kezi ndoto, jua mulimwengu wa giza uko deja na bwana, kusema uolewe ni vigumu sana. Kama uko jeune garçon, kusema uowe ni vigumu sana. Ndio nakutana jeune fille anaeneza 35 40 angali kwabo. Sasa mtu kama anaeneza 40 angali kwabo, atazala namna gani? Atasomesha watoto wake. Sasa unazala mtoto na 40, wewe unaeneza 60, mtoto wako anapata 20. Utamsomesha university yako maisha ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati yenye kama unajaliwa neema ya kuolewa, ile esprit itajikaza iuole bwana wala iuole bibi. Ndio naangalia leo mariage iko nafanyika, ukiona kwa réseaux sociaux, watu wanalunga après 6 mois bibi alikufa, watu wanalunga après une année bwana alikufa. Kulikuwa esprit ya mari de nuit wala femme de nuit yenye ilipiganisha ile foyer. Na shie ba jeune fille na ba jeune garçon sasa tunataoa, unafurahia kama napata bibi, unafurahia metafa ndoa, lakini unasahau kisikishe ile ndoa kuko vita. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau kisikishe ile ndoa kuko nini? Kuko vita. Na ukijua kisiko vita, unatakiwa kupigana ile vita. Msomaji, tusomee Biblia mu kitabu cha Waefeso, Efesie 6 12e verset. Tutashuka polepole pale. Hapa ndio Paulo yuko anatuambia jinsi ya kupambana hii vita. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio Paulo iko anatuambia jinsi ya kupigana hii vita. Na hii mambo utaisikia mzuri. Kama ueleze hii mambo yote Paulo anatuambia hapa, hii vita hautaishinda. Karibu tusomee Efesie 6 12e verset.
Mstari wake wa 12 tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo, soma polepole.
Kwa maana kushindana kwetu
Aseme kushindana kwetu
si juu ya damu na nyama,
haiko juu ya damu na nyama, make vita yetu haiko ya kimwili, lakini ni ya kiroho,
lakini juu ya falme na mamlaka,
juu ya wafalme wa giza na mamlaka yote ya shetani ndio tutapiganisha.
juu ya watawala wa ulimwengu wa giza hii,
Tutapiganisha watawala wa ulimwengu wa giza. Kama Biblia inawaita watawala, na kweli ni watawala,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika pahali pa mbingu.
juu ya mapepo ya wabaya pahali pa mbingu ndio tutapiganisha.
Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu
Aseme kwa hivi, tuvale silaha zote za Mungu.
upate kuweza kushindana katika siku ya uovu,
Kama uvale silaha zote za Mungu hautashinda, ingalao ulishabatizwa. Kama hauvale hizi silaha hautashinda.
na mkikwisha kutimiza yote kusimama. Amen.
Endelesha pale, mtimize yote. Sasa mnamaliza yote, mnasimama sasa juu ya kupambana vita. Tuambie zile silaha pale,
Simameni basi, mumejifungia kweli viunoni
msimame, ukuwe mtu wa ukweli. Kama hauna ukweli ndani mwako, hautaweza vita ya shetani.
na kuvaa silaha ya haki kwa kifua,
Kama hauko mwenye haki mbele za Mungu, hautashinda shetani.
na mumefunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama.
Kama hauko mtu wa kushika neno la Mungu na kutembea kulingana na neno la Mungu, hautashinda mishale ya shetani.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote, tukue watu wenye biko na imani ya inasimama.
nayo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Pale ndio tutaweza kuzima mishale yote ya moto ya muovu shetani.
Na pokeeni kofia ya wokovu,
Tukuwe watu wenye tunakuwa na wokovu ulio kamili, hapana Wakristo wa kurangaranga huku na huku, wokovu yenye nashimama.
Na upanga wa Roho ndio neno la Mungu.
Ukuwe na Roho Mtakatifu na upanga wa neno la Mungu, ndio utashinda muovu shetani. Kama uko Mkristo, hizi silaha zote hautakuwa nazo, jua wachawi watakuchezea. Kuna kuwa sasa fasi kwenye bamama banafanyiziaka sacrifice kwa batoto yabo bila kujua. Kama uko mama, uko baba, uko hapo, unisikie vizuri. Hii jambo ulishaka ifanya wala wewe ifanyaka, ufungule akili. Mukila quartier yote shetani anatia kama ba mère sage. Ndio nakutana mu quartier mnakuwa mama, mtoto akigonjwa ndio wanaiwa mtoto kwa ule mama kumuchanja, kukuambia mufanye hivi, mufanye hivi. Kila quartier kuna wale ba mère sage. Bwana Yesu asifiwe. Najua kamate contrôle ya maisha ya mtoto wako, banakuambiaka kamata mtoto wako umfunge akakamba mkiuno, juu wakati anavale kamba mkiuno itakuwa na muepusha na magonjwa, itamulinda na mitego, itamulinda na wachawi na kila mtu ambaye atamugusa, ile kamba itatuma hafanyiziwe kitu. Sasa umefunga mtoto wako ile kamba, unasakrifie mtoto mu mikono ya nani? Ya shetani. Na wakati umefunga na mtoto ile kamba, imani yako inakuambia ndio utamuproteger. Pale pale Mungu hata proteger tena ile mtoto, juu Mungu hachangi yake utukufu wake na shetani. Juu Mungu akimulinda, utajua ile kamba yako ndio inamulinda. Make sio naifunga tu, mtoto wako unampana mu mikono ya nani? Ya shetani. A partir ya ile kamba bachao wanakontrole maisha ya ule mtoto yote. Na wengine wanakupatia kamba, wanatia moka kitu, wanafunga, wanatia kwa mkono ya mtoto. Banakuambia aveke hii, kila mtu wa mubaya atamugusaka, abitafanyaka kitu, itakuwa na mchunga. Ile ni irizi umevalisha mtoto. Mwenye anatuchungaka ni Yesu Kristo. Na uangalie wazazi hapa, ulishaka funga watoto vitu bila we kujua, wanakudanganya. We peke unapana maisha yako mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu wanakomala hapo, baulize saa yenye balikomala gisi leo generation ya leo iko haiko ndio sibo balikomala. Leo ukiona watoto ya leo wanaharibika sana, na chanzo ni nyewe wazazi ndio mliwapatia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bati kwambia ukamate kitu kitakuchunga, banakupatia buchawi bila kujua. Kile kinatulinda ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote ni strategy ya shetani. Sana tia umama mkartie nyinyi mnasema mama fulani anakuwa mama wa bien, sasa mtoto wangu anagonjwa, ndio maana anatusaidia kutupatia madawa. Kumbe yeye ni mjumbe wa shetani iko pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe wanakudanganya ukivalisha mtoto kamba mkiuno, wanakupatia kakamba, oh itamchunga. Sasa ile kamba itamchunga kama iko ya buchawi basi. Juu kama iko ya Mungu make ni ya shetani. Sasa wewe wanakuambia tu kamba itamchunga na imani yako inakuambia kamba itamchunga. Kumbe wewe unajua sasa ni kamba ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tumeteseka pasipo kujua. Huko mama baba ushafahamu mtoto vile, mulete tumuombee. Tumrudishe tena mu mikono ya Mungu. Mungu ndiye anatulindiaka. Aseme mwenye analinda muji bila Mungu kuilinda anafanya kazi bure. Na wewe ukipenda wewe pekee ujilindie unafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwa fasi nyingine kwenye bamama nyie peke muna sacrifice maisha yenu mu mikono ya shetani. Kuna kuwa mabitu yenye ni maporte d'entrée ya mademo mu maisha ya batu. Ya kwanza yenye shetani anautilize leo juu ya kupata bamama ni madepo mko natia bamama. Bwana Yesu asifiwe. Hii madepo mko natia, wewe peke unaenda bia banakutobola banakutia kitu mumwili, banakuambia kitu itakusaidia juu usizale. Asa wakati inavala ile depo mumwili, ile ni esprit bana installer mumwili yako. Wakati yenye kile mbegu inaingia mtumbu inakamata ule mtoto, njoo una sacrifice bila we kujua. Bwana Yesu asifiwe. Naona furahi tu walikwambia kwa hospitali tia depo usizale mingi unafurahi. Kumbe umeinstalle esprit ya shetani mumwili yako ya kuwa nakamata mbegu yako ya uzazi.
Ndio nafika siku moja kwa maombi, nabii anafunua na kuambia wewe ulishazala kuzimu. Unasema mie huyu sienda kuzimu, ule nabii ni wa bongo. Kumbe ulishavifanya bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuwake na uwezo wa kuumba nafsi. Me anaikamataka wakati wewe peke unaisacrifice. Ndio wale watoto sasa mtu anaenda kumfumba mpatie mtoto, mfumo anakupatia mtoto. Inakuwa ni mtoto mwenye wewe ulitia depo banamurekipere banamuweka. Sasa mtu anaenda kwa mfumba anamtia mtumbu ya ule mtu. Shetani hayaumbaka mtu. Mfumo hawezi kupatia mtu kama hakumuiba fasi. Sasa nyinyi mama mlishauzisha watoto wenu mikono ya shetani, mnafanya masacrifice bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya masacrifice pasipo kujua. Na unalia unalia unalia, kumbe wewe peke ndio chanzo ya maisha yako kuharibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anatuambia muzale mujaze dunia. Lakini mzungu yeye anakuambia ilifo mupange nini? Uzazi. Mnaweza panga uzazi na hamkutia depo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza panga uzazi na hamkutia depo. Na leo kitu cha kushangaza huwa kutana musika naye angali kwabo. Meiko na depo mumwili. Ba jeune fille ya mingi angali kwabo meiko na depo. Ni kweli. Jeune fille angali kwabo mimi anatia depo. Hata na nyie ba jeune mnatia kile madepo juu ya nini? Ndio maana mimi naambia ba jeune fille, ba jeune garçon, usikatalake wewe mwanamke tu alishaka zala. Tuko mwenye haya zalaka, me anazala kila siku mumawese, kumbe mtu anaweza zala. Bwana Yesu asifiwe. Ba jeune ya leo anakuambia mimi siwezi zala, siwezi wewe mwenye shaka zala. Kwa mwenye haya zalaka, me alishazalia mwesi akafanya nini? Akachoka. Omwe ule mwenye alizala alianguka limoya na kazala yake na akachunga msimamo wake. Sasa ni maana gani? Wewe umefanya buzinifu, ni dhambi ya kwanza. Unapata mtoto mtumbo, unaongeza tena dhambi ya pili, unaua. Kama ulishaanguka mwele dhambi mwa uzinifu, bakia na ule mtoto wasi muzale. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote ni mastrategie za shetani za kututenga na Mungu wetu. Tunaona muda wetu unaenda, tutakatia hapa leo. Sasa mwisho tote tunafundisha katika hii juma yote ni kumpokea Yesu Kristo kukuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dawa ya hii jambo ni kuacha zambi, usimame kabisa sawa mbele ya Mungu. Mtu mwenye anasimama sawa mbele ya Mungu, hata bachawi ya familia bainuke namna gani, hawawezi muweza. Hata bachawi ya Goma yote basimame, hawawezi muweza. Juu ya nini? Anasimama sawa sawa na msimamo wa Mungu. Hii mafundisho niko nafundisha hapa, kama hauko na Mungu sawa hawezi ifundisha. Bachawi bataukata kichwa, hawataitika upane sekre zabo. Bwana Yesu asifiwe. Hii mafundisho mimi nafundisha semene yote, kama hauko na Mungu sawa hauwezi ifundisha. Hauwezi. Busiku tu shetani batakia kunyongo na lamuko na kufa. Ndio maana na wewe ukikuwa Mkristo kia kwanza, shikamana na Yesu Kristo vizuri. Shikamana na Yesu vizuri. Kila yote yanakutenga na upendo wa Mungu, achana nayo, simama vizuri, utaomba na maombi yako itakuwa na nguvu. Sasa huko mtoto wa Mungu uko hapa, lakini umefanya muda mrefu unaishi mbali na Yesu. Yesu anakuhitaji leo. Biblia inasema mbali na Yesu ni mauti, lakini kwa Yesu ni uzima. Na ile mauti inawezekana au ya kufa, lakini maisha yako walishaizika zamani. Lakini ukiamua tu leo kurudia tena Yesu kwa kweli na kwa haki, anafungua maisha yako mu mikono ya wachawi.
Kumbe silaha ya kwanza mwa hii mambo yote ni kuacha zambi, ni kufata Yesu Kristo kwa kweli na kwa haki, ni kufata nyayo za Yesu Kristo. Na kufata Yesu Kristo ni sacrifice. Juu kama unaamua kufata Yesu, kwa vingine venye unaachaka vilikuwa faida juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kufata Yesu Kristo, unaachaka venye vilikuwa faida kwako juu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko Mkristo hauyaamua kuacha vimoa juu ya Yesu, bachawi watachezea maisha yako. Na leo wanadanganya watu, banakuambia weye enda tu fanye vyako vyote, Mungu hahangaikie mwili, anahangaikia roho. Maandiko yanasema hamjue kama hekalu lenyu, hamjue kama mwili wenyu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mwenye ataharibu hekalu la Roho Mtakatifu, mimi Mungu ndamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanaharibu mwili wake, Mungu atafanya nini? Atamharibu. Na kama kuna kitu tunaweza piganisha sana watoto ya Mungu ni kulinda utakaso. Shetani anakuwa na neno mwana anaambiaka watu yake. Kila mtu mwenye ashakuwa sorcier hapa. Jumshie wote amwezi kuona hata mtu mmoja kwa mchawi kaokoka. Haiko problem. Kila mtu kuna kwenye alitoka njoo aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaambia watu yake neno moja. Ase mutumike sana, mwenye ataganye maame sana kwenye mimi ndaenda juu saa zetu zinataisha, naye atakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bachawi habajuaga shetani iko nawaambia vile juu ya nini? Shetani iko nawaambia nyie muganye tu maame za mingi, lakini mumoto yenye mie ndakuwa ndani na nyie mtakuwa mwa ile moto. Lakini baba yetu Yesu Kristo anasema pale kwenye ndakuwa kwa mkono wa kushoto wa baba yangu na nyie mtakuwa pale. Kumbe shia watoto ya Mungu tuko bien kushinda watu ya shetani, tushie tunaandaliwa makao ya mzuri sana. Lakini watoto wa shetani anawaandalia njoo moto, watakuwa naye moto. Shimama basi tuombe Mungu, tumalize mafundisho yetu. Tutaomba kulingana na mafundisho penye walifungia maisha yako. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, nakuja mbele zako asubuhi ya leo. Baba, angalia Bwana. Baba, umeruhusu Bwana tuweze kufunza watoto wako hili neno. Umeruhusu watoto wako waweze kugundua siri za shetani. Acha sasa Bwana, neno lako linaniambia mu kitabu cha Luka 10 na 19 ya kwamba umenipatia mamlaka ya kukanyaga juu ya nge na nyoka. Baba, natumia mamlaka yako kwa ajili ya watoto wako Bwana. Kila wote wale ambao shetani, ambao wachawi walikuwa wamefunga maisha yao ndani ya maprizo, Baba nawaondoa, Baba nawaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto ulao. Biblia yako inasema ya kwamba wewe ni moto ulao. Masia, acha ushuke uteketeze mahali pote wachawi, mahali pote shetani, mahali pote kuzimu ilifungia maisha ya watoto wako. Kuanzia leo maisha yao yawe huru. Kuanzia leo watoto wako wafunguliwe. Kuanzia leo maisha yao ikuwe wazi, ikuwe wazi. Waliinstalle maesprit ndani ya nyumba zao kwa ajili ya kuleta umaskini, kwa ajili ya kuleta magonjwa. Baba, naalika moto ingia ndani ya nyumba kila umoja asubuhi ya leo, iende iondo moto, na ziamuru zikimbie, na ziamuru ziondoke, na ziamuru ziondoke. Baba, umenipa mamlaka, Baba, umenipa uwezo. Kuachie, ambia Baba moto wake ishuke. Wali pote waliweka maesprit nyumba yako za kuleta magonjwa, za kuleta umaskini, za kuleta shida. Alika moto wa Baba. Ya. Alika moto wa Bwana, alika moto wa Baba, alika moto wa Baba. Asubuhi ya leo naita moto wa Bwana, ita moto itembee ndani ya kanisa, iende ifungue, iende ifungue. Kila wote alifika hapa anafungwa na wachawi, anafungwa na mapepo. Acha leo nasema, omba, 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 ambia Bwana kufungue, ambia Baba kufungue, ambia Baba kufungue. Ombea ndoa yako, ambia Bwana, kila dereva alichilia ndoa yangu, dereva alichilia ndoa yangu, na neno puissant de Jésus. Ya, naiondoa, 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 naiondoa kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pepo zote za mubaya ambazo ziliweka malimite, ziliweka blockage ndani ya maisha ya watoto wako, e Bwana, asubuhi ya leo maisha yao, maisha yao, maisha yao iende ifunguliwe, iende ifunguliwe, iende ifunguliwe. Dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Alika moto wa Baba, kila maesprit de maya, kila mamari de nuit, kila mafemme de nuit ambao walifunga ndoa yako, walifunga ndoa yako, walivamia fua yako, alika moto wa Baba nuit na mafemme de nuit ambao zilitawala watoto wako, kuanzia leo ziwaachililie, kuanzia leo ziwaachililie. Nasema ziwaachililie, nasema ziwaachililie. Maisha ya mtu mmoja ifunguliwe, maisha ya mtu mmoja ifunguliwe, maisha ya mtu mmoja ifunguliwe. Nasema ufunguliwe, nasema ufunguliwe, nasema ufunguliwe, nasema, nasema wafunguliwe. Ambia Baba asubuhi ya kwamba ni kweli nimeishi mzambi, na kutokana na haya yote shetani alinifunga. Baba, naamua kukurudia tena, naamua tena kutumikia tena, naamua tena kuwa mtoto wako. Ambia Baba, ambia Baba, ambia Baba, siku za mingi nilitumikia shetani, siku za mingi nilitumikia wachawi, siku ya mingi niliishi muzambi. Baba, naamua leo kukia mbele zako Baba, unifungue mimi na jamaa yangu, uniokoe mimi na jamaa yangu, uniokoe mikono ya wachawi, uniokoe mikono ya shetani, uniokoe mikono ya warozi, uniokoe mikono ya warozi. Mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie Baba kufungue, mwambie Baba kuokoe. Pia nimeomba mtu wote mwanaombaka Mungu, wachawi wana mamlaka juu yake. Kama sie tungali tunaishi, ni tu tunaombaka Mungu. Kama sie tungali tunaishi, ni tu tunaombaka Mungu. Wachawi wa familia walishatupiganisha wakatushindwa. Wachawi wa hii mji wa Goma walishatupiganisha wakashindwa. Wanadamu walishatupiganisha wakashindwa. Lakini kama tungali tunaishi, ni tu tuko watu ya Mungu. Kama tungali tunaishi, ni tu tuko na agano na Mungu. Kama tungali tunaishi, ni tu tumeitwa na Mungu. Kama tungali tunaishi, ni tu mbingu zinasema tena tuishi, na ndio maana tunatembea ndani ya ujasiri pamoja na Yesu Kristo. Ambia Baba siku ya leo, onode, onode, Mungu afungue maisha yako ndani ya mikono ya wachawi. Mungu afungue mahali walifunga nyota yako, mahali walifunga jamaa yako. Baba, yote huru, au nom puissant de Jésus. Amen. Utashangilia kwa Yesu kwa kuwa anastahili kupokea utukufu.